Hali gani mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV, karibu sana popote pale ulipo kupitia kipindi chako pendwa kabisa cha Red Carpet. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa 11, Ijumaa karimu kabisa. Tupo kwa ABRIZZO Al Hayati Mobadaini, watu wanavyoshughulikiwa masuala ya kupambwa, mabwana harusi, tunaona hapa kama watu wanavyojumuika. Habari yako ndugu?
Safi safi, mambo yanaendaje?
Mambo vipi?
Fresh tu mwana.
Unaitwa nani?
Naitwa Suleiman.
Suleiman, umekuja kwa ABRIZZO moja kwa moja.
Naam.
Umeacha maduka mengine yote. ABRIZZO yuko peke yake ama ABRIZZO ndo amekuvutia?
Bila shaka. Kuna sehemu nyingi sana za kwenda, lakini tumependeza sana na sehemu hii hapa kwa sababu tunawaza mazingira mazuri, afu isitoshe kwamba ipo center ya barabara, si unajua tena.
Ndio. Okay.
Alafu uvutiaji wake wewe kwamba yani ukija hapa uchelewi.
Okay.
Moja kwa moja unapambwa afu unajisikia
Unawaambia nini mabwana harusi ambao wanataka kupambwa na ambao bado wanatafuta sehemu ya kupambwa?
Kwa changamoto zangu, yani kwa changamoto ninazozipata kwanza, kwa mfano kwa changamoto kwa zinakuja changamoto. Unaweza ukaja muda mwingine ukasema mbona kuna foleni nyingi? Usikute gari zimekaa kama hivyo, nyingine zimepaki tu.
Okay.
Lakini ninachowapa changamoto na nyingine kwamba wasione kuna kanzu zimekaa mbele nini nini. Wasipate tabu na hilo.
Okay.
Alafu jingine ninachowaambia wa mabwana harusi ambao wanahitaji kupambwa, wafike haraka kwa sababu kwanza huduma zake ni faster. Alafu pia wanapamba vizuri. Ndio maana sisi wenyewe tumefika hapa, tunataka kupeleka jamaa yetu hapa apate pambe, apate pendeze ili tukaenjoy naye kutoka piga mafoto.
Asante poa. Bwana, kuna watu wengi hapa. Habari yako mzee?
Habari yangu fresh. Hizo na huduma nzuri, alafu duka lake kidogo lipo location, una enjoy. Umekuja dukani hapa, so unaona mazingira, mazingira yanapendezesha kidogo.
Okay. Neno lako la shukrani labda kumwambia ABRIZZO kwa jinsi anavyojitahidi kupamba mabwana harusi.
ABRIZZO ajitahidi na huduma zake.
Ndio.
Alafu tuna wateja wengi kiufupi. Tunakuja nao hapa, tutamletea wateja kwa sababu huduma zake bado ziko fresh, hana bubsa. Unapokuja unafanya huduma fasta fasta na unatoka uko vizuri kweli. Smart, umependeza.
Okay, asante, mimi nikushukuru pia. Asante.
Asante.
Bwana poa, kuna watu wengi hapa dukani kwa ABRIZZO. Habari yako mzee?
Safi, mambo.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Ibra.
Ibra, umekuja moja kwa moja kwa ABRIZZO. Umeacha maduka mengine yote.
Yani kwa sababu
Umeona ABRIZZO ndio vutio lako ama?
ya Brazil ni chaguo langu mimi kwa sababu nahisi ni wapambaji ambao ni very famous, alafu ni maarufu. Isitoshe wapo vizuri sana katika hili swala la upambaji mabwana harusi. Kwa hiyo mimi niwaambie tu ndugu wasikilizaji, watazamaji wa hivi, kwa hiyo unatakiwa kuja hapa kwa ABRIZZO, kuja kuangalia, kuja kwa ajili ya shughuli ya kupambwa bwana harusi na kununua kanzu au vilemba, yani vitu tofauti hapa vinakuwa vinapatikana, haswa haswa swala zima la kupamba mabwana harusi. Niko very serious na ni jema hapo hapa ABRIZZO, niweze kusema tu kwa kweli ABRIZZO ni ABRIZZO, ni ABRIZZO na ni ABRIZZO, maanake ni kama alivyo ABRIZZO ni ABRIZZO. Kwa hiyo mnakaribishwa nyote kuja hapa kwa ajili ya kupambwa mabwana harusi. Asante.
Asante, asante, mimi nikushukuru pia. Habari yako mzee?
Nzuri kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Ali.
Muhammad Ali, kivutio chako moja kwa moja kuja kwa ABRIZZO ni kipi yani ambacho kimekuvutia kuja kwa ABRIZZO?
Ah, kwanza kwanza mtu kwao.
Aha.
Si huyu wa kwetu hapa. Na ABRIZZO ni mtu ambaye kidogo kazi zake zinafanyika kisasa, ziko fresh, unapambwa wa kisasa, unamaliza muda unaotaka, hamna ile mambo tena ya kuchelewesha. Hapo ukisema saa 10, saa 10 unaondoka kweli. Kwa hiyo yuko vizuri. Mimi ninachomuomba jitahidi aongeze ufanisi wa upambaji ili awe mtu mkubwa zaidi, na hao maharusi kama sasa bwana harusi wengine waje kwa ABRIZZO, pako vizuri, pako famous, yani pako fresh kabisa.
Neno lako la shukrani la kumwambia ABRIZZO.
Mimi la kushukrani na ni asante tu kusema cha kweli.
Asante pia, mimi nikushukuru pia.
Asante. Haya.
Shukrani. Tumo ndani sasa kuja kuzungumza na best man na mabwana harusi pia. Unaona kama namna anavyopambwa hivi. Jamaa anavyopamba best man moja kwa moja. Habari yako mzee?
Safi kwema.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Umekuja moja kwa moja kwa ABRIZZO Al Hayat Mobadaini. Umeacha maduka yote mengine.
Ndio.
Unamwambia nini ABRIZZO kwa upambaji wake?
Kwanza nampa sifa kubwa sana. Kwanza nimeridhika na upambaji wao, yani wamenipamba, nimeridhika kabisa yani.
Tumekuja direct moja kwa moja, jina lako tungependa fahamu tujue.
Kwa jina naitwa Mwinyi Hassan Suleiman, umaarufu wangu ni Mwarabu wa Kusini.
Mwarabu?
Wa Kusini.
Unawaambia nini mabwana harusi wengine wanaoteseka kupanga foleni sehemu nyingine, na kati ya ABRIZZO yupo anafanya vizuri zaidi Zanzibar?
Na ninachoambia ni kwamba waje huku kwa sababu yani jinsi ya upambaji wao, wao wenyewe watafurahi na wataridhika kutokana na wapambaji wengine yani wao wapambaji wao wako tofauti na anavyopamba yeye.
Yeah. Okay. Okay.
Naam.
Neno la shukrani kwa ABRIZZO.
Neno la shukrani, namshukuru sana kwa jinsi alivyonipamba.
Asante, mimi nikushukuru pia. Kuna bwana harusi hapa pia naye anapambwa, tunamuona moja kwa moja. Habari yako? Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam, mambo vipi?
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Nasib Abdul Salim.
Leo unakwenda kufunga ndoa. Ndoa yako ya mara kwanza au mara pili?
Ndoa ni mara ya kwanza.
Okay. Una shauku gani labda kwenye ndoa?
Najisikia furaha kwa sababu ndio mara yangu ya kwanza. Unajua kitu unapokifanya mara ya kwanza tofauti, kwa hiyo ni kama siku yangu ambayo nimekuja duniani, unajua kwa ile furaha ambayo nipo nayo.
Sawa. Umeacha maduka mengine yote umekuja kwa ABRIZZO. ABRIZZO amekuvutia nini wewe?
ABRIZZO kanivutia mengi tu kwa sababu kwanza product zake ziko vizuri sana, unajua. Kwa hiyo nimeacha maduka mengi sana kama unavyosema, nimekuja hapa na ndio kama hivi nimependeza nini, nimeshaini hivyo ni.
Neno la shukrani kwa ABRIZZO.
Mimi namshukuru tu, nashukuru waongeze mambo fulani hivi unajua.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nashukuru.
Asante pia nikushukuru. Tupo katika ule mwendelezo wa kutaka kujua na bwana harusi unavyopendeza katika red carpet. Tupo na bwana harusi tayari ameshapambwa kupitia duka la ABRIZZO Al Hayati Mobadaini. Habari yako? Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam, habari yangu nzuri tu, sijui wewe mwenyewe.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Muhammad Ali.
Muhammad, umependeza sana.
Asante sana.
Mimi kupongeza sana. Leo ndoa yako ya mwanzo ama ndoa yako ya pili?
Haya ndo yangu ya mwanzo, bismillah.
Unakwenda kuvaa vazi jema kabisa. Unamwambia nini ABRIZZO katika kukuvisha leo?
Namwambia aongeze juhudi na amalishe ofisi zake si mbaya, nzuri, tumependa, ndio maana tumekuja.
Okay.
Na mimi mwenyewe najihisi sasa nimependeza kweli sana.
Okay.
Aongeze juhudi tu, asikate tamaa.
Neno la kumwambia mtu ambaye anataka kupambwa na anateseka huko mitaani.
Asihangaike, asihangaike, aje hapa kwa ABRIZZO Madole hapa, ofisi iko vizuri, hakuna sehemu ya kuhangaika, ni hapa hapa tu.
Okay.
Ndio.
Neno la mwisho la kumalizia?
Neno la mwisho kumwambia, namshukuru sana mpambaji, amependeza, nashukuru huduma zao nzuri, zinavutia, zinaenda kwa wakati.
Okay.
Kwa hiyo asante sana.
Asante na mimi nikushukuru pia. Shukrani. Kutoka na bwana harusi tunakuja na best man wake hapa. Bwana harusi atajitambulisha jina lake. Habari yako?
Safi tu.
Unaitwa nani mzee?
Suleiman.
Suleimani, tayari umepambwa, umependeza mashallah.
Yeah, nashukuru.
Sawa, una kipi cha kuambia ambao wanateseka na kuhangaika huko mitaani kutafuta wapambaji?
Ninachoambia waje Prison, sio?
ABRIZZO Al Hayati Mabadaini.
Prison Al Hayati Mubadaina.
Okay.
Naam.
Sawa, changamoto nyingi sana kwenye ndoa. Bwana harusi anakwenda kuoa, anaenda kuvaa lile vazi la sunna la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unamhusia nini?
Ninachomuhusia cha kwanza, kwanza avumilie na mitihani ya ndoa kwa sababu ndoa ni ngumu bana.
Okay.
Ingawa hatujaingia kwenye ndoa, lakini sisi baada ya kumpeleka mwenzetu na imani na sisi inshallah tutaingia kwenye jukumu hilo, lakini kwamba akubaliane na matatizo, kwa sababu wanawake unajua tena ni sasa na mfupa wale uliopinda.
Ndio.
Mtume anasema ukiuforce utaukata. Kwa hiyo lazima kidogo uendelee nao vile jinsi ambavyo ulivyo. Naam. Sasa unajua wanawake muda mwingine wanachukua maneno nje kuleta ndani ya ndoa, kwa sababu unajua unafiki katika ndoa lazima utakuwa unaingia juu kwa juu, kwa sababu kutokana na yeye mwenziwe ashapata ile nusu ya sumu. Kwa hiyo anakuwa mwenye chuki mwenziwe. Sasa unakuta anamtia tia maneno nini. Kwa hiyo tunachomwambia bwana harusi avumiliane na matatizo, kwa sababu wanawake ndio kama wanavyojua hivi. Yeah.
Asante, mimi nikushukuru sana pia. Shukrani. Tupo katika kipindi chako pendwa kabisa cha Red Carpet, tupo na Eddie Maguu. Leo ya pili kukutana naye mzee huyu. Habari yako mzee?
Poa.
Hebu jitambulishe jina lako.
Jina Mohamed Bakari Mohamed almaarufu Edi Magusiro.
Leo tayari tunakwenda kuvaa lile vazi rasmi. Unawaambia nini wanaokutazama kupitia Nas Media TV?
Nawaambia tu hili ni jambo la furaha, sio la huzuni, na wao wafanyaje katika furaha.
Ndio. Okay. Leo umevishwa na ABRIZZO Al Hayat Mobadaini. Umetoka maduka yote hayo umekuja kwa ABRIZZO. Unamwambia nini ABRIZZO?
ABRIZZO namwambia ongeze jitihada tu, kwa sababu duka lake ni zuri na bidhaa nzuri na bei nafuu kwa kila kitu.
Okay.
Yeye mwenyewe anapaswa kuna vitu ajiongeze tu.
Okay. Okay, sawa. Neno la mwisho la shukrani kumalizia?
Naambia vijana wafanye neno la subra tu.
Asante, mimi nikushukuru pia.
Poa.
Leo ni siku ya pili kukutana naye mshikaji wetu Tubu. Leo tayari amepambwa, amependeza vizuri vya kutosha. Edi, habari yako mzee?
Fresh.
Umependeza mzee.
Nashukuru.
Sawa, una kipi cha kumwambia ABRIZZO Al Hayat Mobadaini leo amekuvisha?
Nimefurahi sana ni kunivisha, nimependeza yani, alhamdulillah. Wako vizuri mashallah.
Tayari tumezungumza, leo ni siku ya pili kukutana mimi na wewe Tubu. Wasia wako labda kwa ambao wapo tu mitaani hawataki kuoa, unawapa wasia gani?
Hapa si wajichange change na wao waoe. Hakuna kupata kidogo, maisha ndio haya haya.
Okay. Neno la mwisho la kumalizia labda kwa kutizama kupitia Nas Media TV.
Mimi nimefurahi sana kwa nilivyopambwa na naomba Mungu anifanyie wepesi katika safari yangu. Ndio kitu cha muhimu nachoomba.
Asante pia, nikushukuru. Shukrani.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.